Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, napenda muda huu mchache nijikumbushe nafsi yangu na kumkumbusha kila Muislamu anayeniona, kila Muislamu anayenisikia. Nataka kuzungumzia jambo ambalo kwamba ni muhimu sana katika maisha yetu, jambo ambalo kwamba lamuhusu kila anayeishi katika ulimwengu huu wetu wa sasa. Nataka kuzungumzia kuhusu mtandao au kwa Kiingereza internet. Waarabu waiita ashabaka alalamia. Internet ni chombo muhimu sana ambacho kwamba kimeweza kuwakutanisha waliokuwa mbali, kimeweza kuwaelimisha waliokuwa wajinga, kimeweza kuwa ndio uwanja wa mapambano ya kivita ya serikali kubwa ulimwenguni. Lakini kama Muislamu, yapasa uitumie internet vipi? Bila shaka ni kitu ambacho kwamba hatuna budi nacho katika ulimwengu wa sasa. Lakini hapa nitapenda nieleze Waarabu wameifananisha internet. Wenye akili wasema kuwa internet ni silahun dhu haddaini. Ina maana gani? Au yamaanisha nini neno kama hili la Kiarabu? Silahu dhu haddaini maana yake ni silaha yenye ncha mbili, kumaanisha ina uwezo wa kukunufaisha na ina uwezo wa kukudhuru. Internet ni kama mfano wa kisu kiliyoko jikoni. Kisu kama kile waweza ukakitumia kwa kukatia kitunguu na mahitajio yako yote ya jikoni. Vile vile kisu kama kile unapokitukua ukamdunga mwenzako ikawa ni sababu ya kumtoa ruhu au kumdhuru, basi itakuwa umekitumia kisu kama kile kwa njia ambayo kwamba isiyofaa, na utapata madhambi ya kutumia kitu kwa kinyume na kilivyokusudiwa, au ukatumia kwa njia ambayo kwamba si mzuri, haiendi sambamba na Uislamu. Naomba ndugu zangu muniazime masikio yenu niwaambie maneno mawili ya mwisho. Kabla hujaandika message, kabla huja post, kabla hujatuma chochote katika internet, na kuomba kiangalie vizuri sana, dakika chache tu, tatu, angalia, je, kitu kama hichi ni kizuri au ni kibaya? Ikiwa ni kizuri, basi ujue utapata thawabu na utafaidika nacho hapa duniani, na kesho akhira utapata fungu lako la jambo zuri ulilofanya. Na ikiwa utatumia internet kwa kuandika au kutuma chochote, picha na kadhalika, kitu ambacho kitakachokuwa ni cha makosa, basi madhambi yake ni makubwa mno. Ni madhambi ya hapa duniani na ni madhambi utakapokuwa kaburini, Na ni madhambi yataendelea na yataendelea, na kesho utakwenda kulipa kwa makosa uliyofanya. Na kuomba utafakari haya niliyozungumza. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.